Hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, ni kukaribishe tena katika meza yetu ya habari ambapo muda huu mezani tumefikiwa na mambo makubwa na mazito sana kumhusu Paul Christian Makonda ambaye ni katibu wa itikadi na uenezi wa sasa wa Chama cha Mapinduzi. Anaandika Baba Askofu Benson Bagonza, msomi huyu, mwanafilosofi lakini pia vile vile mmiliki wa PhD. Anaandika, Makonda ni tatizo, dalili au suluhisho? Paul Makonda ni zaidi ya katibu mwenezi wa chama tawala. Tumewahi kuwa nao wengi na wapo wa vyama vingine. Hakuna kama Makonda, uzuri na kwa ubaya. Kwa nini? Moja. Kama Makonda ni tatizo basi halina suluhisho kwa sababu ndani ya chama tawala huyu ndiye ameonekana, na kama huyu ndiye bora zaidi, waliobaki wana hali gani? Mbili. Kama Makonda ni dalili ya tatizo basi dalili huwa hazina tiba. Tusubiri ugonjwa wenyewe ndipo tujue tiba. Mgonjwa anayetetemeka kwa homa, kumfunika blanketi zito si kutibu ugonjwa, ni kusaidia mayai ya vimelea yaanguliwe na mgonjwa atakuwa na hali mbaya zaidi. Tatu. Kama Makonda ni suluhisho basi ni lile la bomoa yote tutajenga kesho. Mchelea mwana kulia hulia yeye mwenyewe. Yeye amekuwa suluhisho zaidi ya dawa ya rangi mbili inayoua vimelea vyote mwilini. Amesaidia sana. Moja, sasa tunajua hali yetu si njema, hakuna utawala wa sheria wala wa mfumo. Mbili, sasa tunajua hasara za kukaa gizani. Ukikosa upinzani bungeni na mabarazani, ukakosa uhuru wa habari, ukakosa wanaharakati huru, unastawisha chawa kila mahali. Tatu, sasa tunajua wananchi wanaona bora dikteta kuliko demokrasia, yaani bora shibe ya gerezani kuliko njaa ya uraiani. Nne, sasa tunajua wenye shida wanataka mtu, si taasisi wala mfumo. Tano, sasa tunajua kila suluhisho linazaa tatizo. Ukifuga mbwa mkali wa kulinda wezi, kuna siku atakuzuia wewe usiingie nyumbani kwako. Sita, sasa tunajua hakuna bunge huru, hakuna mahakama huru, hakuna DPP huru, hakuna AG huru, yaani mwanasheria mkuu wa serikali huru, ila kuna chama huru. Hekima. Kuna mbwa akiwinda na kukamata mawindo, huwezi kumfukuza eti anaharibu ngozi. Atakula kitoweo chote na mwenye mbwa atakula mchicha siku hiyo. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, hayo ndiyo ameandika Baba Askofu Benson Bagonza, askofu msomi huyu, mwanafilosofi lakini pia mmiliki wa PhD, na ameandika haya kwa kutumia filosofi yake alionayo, lakini pia ni maneno ambayo ameandika kwa kutumia akili kubwa. Ni maneno ambayo ndani yake yamejaa tafakuri ya kina sana, lakini nikusihi sana wakati tunaendelea na habari hii, basi fanya kufikiria na kutafakari kwa kina haya ambayo ameyaandika Askofu Benson Bagonza, yakiwa yamejaa akili kubwa ndani yake kumhusu Paul Christian Makonda na mienendo ama mwenendo mzima wa utendaji wa Paul Christian Makonda akiwa sasa ndiye katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi kwa sasa. Unafahamu ya kwamba Paul Christian Makonda amekuwa akifanya mambo mengi makubwa na mazito sana, amekuwa akiibua mambo mengi makubwa na mazito sana katika ziara ama katika kazi zake ambazo amekuwa akizifanya. Na hiki ndicho ambacho Askofu Benson Bagonza amejikita hapa katika kuhakikisha ya kwamba anafanya uchambuzi wa kifilosofi, uchambuzi wa kina, na anachapisha maneno yaliyojaa tafakuri ya kina kumhusu Paul Christian Makonda na mwenendo mzima wa utendaji kazi wa Paul Christian Makonda.
Sasa katika hiki alichokizungumza Askofu Benson Bagonza, tukaona ni vyema zaidi tuweze kuambatanisha na maoni ya baadhi ya Watanzania kufuatia hiki alichokizungumza Askofu Benson Bagonza kumhusu Paul Christian Makonda. Na maoni hayo tuliyoyapata yapo kama ifuatavyo, nasi tunayaleta kwako mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu uweze kuona ni kwa jinsi gani Watanzania wenzako wameweza kuipokea hii ama kuupokea huu mtazamo ama haya maandiko yaliyojaa akili kubwa ya Askofu Benson Bagonza. Kuna mmoja hapa, yeye anasema dhuluma na kukosekana kwa haki katika taifa ndiko kumesababisha Makonda kuonekana mtetezi wa wanyonge na wengine wamelipwa haki zao mbele ya Makonda. Sasa kijana kawa shujaa wa taifa kwa wananchi walio wengi. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema Paul Makonda mtetezi wa wanyonge. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema ukweli mtupu, je, mwanafalsafa kaeleweka? Yani anamaanisha kwamba anauliza kwamba alichokizungumza Askofu Benson Bagonza ni ukweli mtupu, lakini pia anawauliza Watanzania wenzake ya kwamba je, mwanafalsafa Askofu Benson Bagonza kaeleweka? Lakini pia mbali na huyo kunaye mwingine hapa, yeye anasema Makonda hana kosa, kosa ni wananchi kukosa haki zao kwenye vyombo vya haki na haki kununuliwa na walionacho, dhuluma kila kona kwa wakandarasi wastaafu, watendaji wa serikali kudhulumu ardhi za wananchi maskini, kudhulumu wajane na yatima, kukosa haki polisi na mahakama. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema bora dikteta anayetetea haki za wanyonge na maskini kupata haki zao kuliko watu wanaokaa kwenye viyoyozi air condition Dodoma na Dar. Tukipata madikteta watatu wa aina hii nchi itakuwa Ulaya ndogo. Afrika tunatakiwa tupate kina Makonda 12 tu, tutafika mbali. Mpenzi mtazamaji wangu na mfuatiliaji wetu, hayo ni baadhi tu ya maoni ya wananchi wenzako wa Tanzania ambayo tumedecide kuyaambatanisha na kile ambacho amekiandika kwa akili kubwa Askofu Benson Bagonza kufuatia mwenendo mzima wa utendaji kazi wa katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi Paul Christian Makonda. Kufuatia hiki ambacho tumekisogeza kwako ama tunakisogeza kwako muda huu, wewe ni yapi maoni yako? Hebu share na sisi kupitia hapo chini kwenye upande wa comment. Asante sana kwa kuendelea kuwa karibu nasi. Nikusihi sana usiache kutufuatilia kwa habari zaidi.